Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Asante kwa kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi una subscribe, una like na kushare channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata taarifa zetu mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa kwenye channel hii. Lakini kubwa na la zaidi hii leo tunaisogeza kwako taarifa ya kimichezo, na hii ni kutoka kunako kambi ya Young Africans ambayo inaendelea pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mastaa mbalimbali wakiendelea kushuhudiwa wakifanya mengi kweli kweli katika kambi hiyo, lakini kubwa na zaidi ambalo linatazamwa ni kwa namna ambavyo mastaa wengine bado hawajaripoti katika kambi hiyo, maswali yakiwa ni mengi kweli kweli. Awali ilikuwa kwa Fiston Mayele ambaye alikuwa hajaripoti, lakini tayari amesharejea jijini Dar es Salaam na atajiunga na kambi hiyo. Lakini sasa ni kuhusiana na Benard Morrison, watu wakioji vipi, kunani, mbona nyota huyo hajaonekana tangu siku ya kwanza ya mazoezi? Katika hili imeelezwa kwamba kumekuwa na mgongano wa mastaa katika swala la namba za jezi katika kikosi hicho. Basi wale nyota wapya ambao wamesajiliwa na vilabu walivyotoka na zile namba zao ambazo wanazivaa wakifika huku tena wanazitaka, na ni namba ambazo tayari zina nyota kwenye kikosi cha Yanga ambazo wanazivaa. Miongoni mwa mastaa ambao wanataka jezi namba zao ambazo walikuwa wanazivaa kunako vilabu mbalimbali walivyotoka ni Benard Morrison ambaye anahitaji jezi namba 3 ambayo alikuwa anaivaa kunako klabu ya Simba, na sasa jezi hiyo basi tayari inavaliwa na beki kisiki wa klabu ya Yanga akiwa pia ni nahodha wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Benard Morrison amesema alikuwa anaitaka namba hiyo 3 ambayo ndiyo anajulikana nayo, basi aendelee kuivaa, lakini hili linaonekana kuwa zito kweli kweli na mvutano wa namba za jezi bado umeonekana ni mzito kunako vilabu hivi. Lakini utakumbuka pia kwamba wakati Morrison anaondoka Yanga alikuwa anavaa jezi namba 33 ambayo ilikuwa inavaliwa hivi sasa kwa msimu ulioishia na Paulo Godfrey Boxer. Sasa Morrison huenda akapewa jezi hiyo namba 33 ambayo pia awali kwa msimu ule wa mwanzo kabisa akichezea Young Africans ndio jezi ambayo alikuwa akivaa. Lakini wakati anarejea Yanga, yeye alikuwa anataka jezi namba 3 ambayo ametoka nayo kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini wachezaji wengine ambao wanafight kuhusiana na jezi namba zao ni Stephen Kiazizi ambaye huyu amepewa jezi namba 10, lakini awali jezi hiyo ilikuwa inavaliwa na Yacouba Songne raia wa Burkina Faso. Kwa hiyo amepewa jezi hiyo Stephen Kiazizi, huku Yacouba Songne akibadilishiwa jezi na kupewa jezi namba 27 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Deus David Kaseke. Kwa Yanga pia imeelezwa kwamba tayari wanaendelea na mazoezi na mastaa wakiendelea kujifua kwelikweli katika hili, huku akishuhudia pia kocha wa kikosi hicho, kocha mkuu Nasruddin Nabi akiendelea pia kukipanga kikosi chake na kuona namna gani anaweza kuwatumia nyota ambao tayari wapo katika kikosi hicho. Wachezaji 11 wa kimataifa ambao bado wapo katika klabu hiyo ni Khalid Aucho, lakini Fiston Mayele, DGDR, Heritier Makambo, Jezi Moloko, Stephen Kiazizi, Lazarus Kambole, Joyce Lomalisa Mutambala, Gail Bigirimana, Yacouba Songne na Benard Morrison, ambapo kuna wengine ambao bado hawajawasili katika kambi hiyo akiwemo pia Djumaa Shaban, Yanick Bangala, Benard Morrison pamoja na Fiston Mayele ambao bado wanatajwa kutokuwasili katika kikosi hicho. Mvutano huu wa jezi utakuwaje? Tunaendelea kulifuatilia sakata hili, tunaendelea kukujuza mengi zaidi. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini endelea kuwa mwanafamilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.